Ukisoma Wafilipi sura 4 mstari wa 13, Paulo anasema ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakuna jambo utakaloliweza pasipo yule akutiaye nguvu, yani Roho Mtakatifu ambaye ndicho kisima cha nguvu za Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo anapopata hizo nguvu ndipo anapokea ujasiri wa kutumikia Mungu. Kama hakuna zile nguvu, mara kwa mara ni kurudi nyuma, mara kwa mara ni kusukumwa, lakini nguvu zikiwa, ujasiri wa ajabu. Kumbuka Petro ambaye anamkana Bwana wake mumacho ya Bwana wake, hana nguvu, anafuatafuata tu, anamfuata Yesu muda wa miaka 3.5, lakini bado hajapokea nguvu. Na kijakazi mmoja mtumwa, mwanamke mmoja mtumwa, mjakazi, ile siku bako wanasambisha Yesu, anamuuliza, we naye uko mmoja wa ule bwana wa wale, nilikuona kule kushamba la Getsemane, nilikuona, usiniparamie, simujui. Anarudia, ndio na kuona ulikuwa pamoja na wao, simujui, simujui, simujui. Lakini alipopata zile nguvu, wakati walikuwa katika kile chumba cha juu, alipokuwa amejazwa zile nguvu, ukisoma Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 30, ukianza 37, 38 na kuendelea hadi 39, utaona wakati nguvu zimeingia ndani mwake, nguvu zile za Roho Mtakatifu, anatoka nje, hasikie tena kujifungia ndani, anatoka nje na misukumo mikubwa ya zile nguvu za Roho Mtakatifu, anasimama na mkutano ambao walikuwa kwa Pentekoste, wako wanasema hawa watu wamelewa, haiko hivi hivi. Msikie kwanza vyenye bako wanatatalika, vyenye bako wanasema. Na Petro anasema sivyo mnavyozani, lakini ni yule Yesu ambaye mliyemuua ninyi Wayahudi ndiye ambaye ametenda jambo kama na hili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakusikia woga, hakukuwa na wasiwasi, hakusema ya kwamba nitauawa, lakini alisikia zile nguvu zinawaka ndani mwake, akasema ni yule Yesu. Na Biblia yangu inaniambia ya kwamba neno lile likawachoma mioyo, wakauliza tutendeje ndugu zetu? Jina la Bwana libarikiwe. Neno linaweza kutoka kwa ujasiri mkubwa ikiwa linasindikizwa na nguvu za Roho Mtakatifu.